Saratani ya matiti imekuwa tatizo sugu miongoni mwa wanawake katika kaunti ya Machakos kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, kulingana na Dr. Daniel Yumbya, mjumbe wa kamati ya afya ya kaunti hiyo. Anasema tangu kituo cha matibabu ya saratani cha Machakos kilipozinduliwa kimewahudumia takriban wagonjwa 2873, huku saratani ya matiti ikiwa ndio sababu kuu ya vifo. Wakati wa mkutano wa ushirikiano ulioleta pamoja Chuo Kikuu cha Mount Kenya na watafiti kutoka Marekani, Yumbya alisisitiza umuhimu wa uchunguzi wa mapema wa saratani kwa wakazi ili kuzuia vifo zaidi. Ushirikiano huu unalenga kuboresha matibabu ya saratani na utafiti katika kaunti hiyo.
Wananchi wa Machakos tumewahimiza waendelee na screening. Tutaweza kufanya medical camps mahali mbalimbali ili tuweze kugundua jinsi ambavyo wananchi walivyo na tuweze kutoa matibabu kwa wakati unaofaa. Hivyo basi tunatoa ushauri kwa watu wa Machakos kwenda kwa screening ya kansa ni mzuri mapema, kwa sababu ukipatikana mapema huo ugonjwa unaweza kutibiwa na kuisha.